Naam, naam. Karibu na katika mdahalo wetu wa kundi la 10. Katika mazungumzo yetu hapa ndipo tunadhamiria kujua uhalisia wa mahusiano baina ya vijana. Je, kuna mapenzi? Wanaathirika vipi na mahaba na swala nzima la usagaji na ushogaji? Yote tisa, ninao baadhi ya vijana ambao wataanika haya yote peupe ili tufahamu mahusiano yao. Ikumbuke kwamba kuna visa vingi tu vya kutamausha kati ya vijana kutokana na shinikizo la mapenzi ama mahaba wasemavyo. Ninaye Jaredo Daniel, Esther Kithome, Fiona Sultan na vile vile Kennedy Njama. Tukianza labda katika mdahalo wetu wa leo, katika mpango mzima tunataka tuzame katika swala la usagaji na ushoga. Kizungu watasema gayism kwa vijana na lesbianism kwa kina dada. Swala la usagaji na ushoga limekolea sana miongoni mwa vijana, limekithiri. Haya yanatoka wapi jameni katika jamii? Sultan, labda ukilitupia jicho swala hili.
Naam, asanti sana. Ningependa kusema kuwa nafikiri usagaji na ushoga unatokea kwa mambo mawili ninavyojua.
Naam.
La kwanza ni kwamba wakati labda mtu kwa mfano amekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na jinsia tofauti, mapenzi likakolea, watu mahaba wakapendana vizuri, alafu baadaye naam, likavunjika.
Aha, naam. Likavunjika.
Kwa nini sasa linavunjika? Ujua, wakati inavunjika, mtu huyu huwa anakuwa katika hali ya simanzi, hawezi, yani hana raha tena,
Hamu inaisha ya mahusiano.
hamu inaisha, ndio. Kwa hivyo sasa hata kumpa mtu mwingine nafasi inakuwa vigumu sana. Kwa hivyo anaamua ajaribu mtu wa jinsia moja naye.
Inakuwa vigumu.
Kwa hivyo utafiti inaonyesha kuwa kwa kweli uhusiano kama hivyo vinakolea sana na huwa inakaa kwa muda mrefu. Swala langu la pili
Mahusiano baina ya jinsia moja vinachukua muda kabla yavunjike.
na muda, naam.
Naam, hisia ama feelings za kumenyana ama ule mvuto na hisia baina ya vijana wa jinsia moja vinatoka wapi? Utapata kwamba msichana na msichana wanahusiana kimapenzi. Ule mvuto unatoka wapi? Jaredo, labda ukiangazia swala hili.
Ukiangalia siku hizi, vijana wengi wanatumia mitandao kutafuta mambo mengi ili wazidi kujua mambo tofauti tofauti ya nchi zingine, kama vile kule ng'ambo utapata ushoga unakubalika.
Naam.
Hivyo basi
Inakuwa kawaida tu.
ndiyo inakuwa kawaida kama maisha ya kawaida tu, haichukuliwi kama jambo kubwa. Hivyo basi vijana wanapotazama mambo haya katika vyombo hivi vya habari, wanaamua kuimplement yani wenyewe kuzifanya mambo haya wenyewe.
Kuyatenda.
Na ukiangalia ushogaji ina upungufu mkubwa katika jamii. Unaweza pata kwamba jamii inatenga watu kama hawa, na pia kuna dhiki za kisaikolojia, na pia kuna mambo ambayo yanaambatana na afya.
Naam.
Vile vile hakuna kizazi kina ndivyo.
Kinaharibika pole pole. Na mchango wa dini katika swala hili ni lipi? Viongozi wa dini wanaeleza nini? Wanafunza nini makanisani? Manake baadhi yao wapo makanisani, mashoga na wasagaji wapo, watasikiza neno, wapo tu pale. Je, mchango wa dini ni upi? Esther Kithome.
Swadakta, asante sana Bwana Kadeli kwa fursa hii.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kujua ni ukiangalia hapo awali Mungu alipoumba mbingu na nchi na binadamu ilikuwa waendeleze kizazi.
Naam.
Kwa hiyo kuja kanisani inakataliwa kabisa, haiungwi mkono na hakuna hata siku moja itaungwa mkono.
Naam.
Kwa hiyo viongozi Na wachungaji mikakati ambao wameweka kupunguza usagaji.
Swala nzima la usagaji na ushoga.
Ndio hiyo. Ni kuwaelimisha vijana kuhusu umuhimu wa mapenzi ya kikawaida na kuweka seminari mingi, kwa sababu huwezi ambia mtu achana na hii ni mbaya, ni uamuzi wako binafsi.
Labda maoni yako, unaweza pata kwamba mchungaji amejua kwamba kuna kijana fulani anafanya jambo labda usagaji, anashiriki usagaji ama ushoga. Labda kwa maoni yako, mchungaji anaweza chukua hatua ipi ili kumwelekeza ule kijana? Labda anaweza muita kando ama vipi?
Atafanya tu kumuita kando, amuongeleshe kama mzazi na kama mchungaji wake, amuelezee.
Naam, je, utandawazi unachangia lipi? Utandawazi namaanisha social media, mitandao ya kijamii kwa ujumla, na swala hili litazungumziwa na Kennedy Njama. Utandawazi unaathiri vipi vijana?
Naam, asante sana kwa hii fursa. Mitandao ya kijamii imefanya swala hili la ushoga likuwe limeenezwa sana, kwa kuwa unapata vijana wanatumia tarakilishi ama simu, kwa kuwa pia wanapata kwa urahisi. Wanatumia zile simu kuingia kwenye tovuti Tofauti tofauti.
tofauti tofauti. Labda ukitutajia ni mitandao ipi ama app zipi ambazo zinatumiwa sana na vijana?
Na kwa mfano Pornhub pale na za kuona pornografia, na wanapoanza kuona pornografia pia wanaanza kufuatia ile mitindo na kufanya vile wanavyoona, na hivyo basi kuendeleza ile swala la ushoga katika jamii. Na kwa kuwa wanapata mtandao kwa urahisi, inakuwa pia rahisi kwao kufanya yale maneno.
Kwa hivyo wazazi wametelekeza katika malezi yao, manake vijana wanatumia sana simu. Labda maoni yako kwa wazazi ni yapi?
Naweza sema wazazi wajue jinsi watoto wao wanavyoishi, yani wakuwe wanaongea nao, wasikize shida zao pia, wamsikize, amtolee mawaidha pia, ili waweze kuelewa ni tabia gani mzuri, tabia gani mbaya, ni wapi inafaa ufanye maneno inavyofaa.
Naam, Kennedy Njama. Tukimaliza kabisa, tukitoka hapo kwa Kennedy Njama, takwimu zinaonyesha kwamba vijana wengi haswa vyuo vikuu hawataki, wanarukaruka tu, hawapo kwa mahusiano, labda hawatulii hapa na pale, hamna uwiano baina ya mvulana na msichana, ile trust wanasema kwa kizungu. Tatizo ni gani labda Fiona?
Na ningependa kusema kwamba katika vyuo vikuu kwa kweli mpenzi ni huwa ni utapeli tu. Yaani hakimaanishi kwamba wanapendana vile. Huwa kuna wengine ambao wanapendana, lakini wengine wao kwa wengi ambao wanataka pesa za dharura. Unapata labda walitoka nyumbani hawana pesa. Kwa hivyo wanapofika pale wanatafuta watu ambao wana pesa. Kwa hivyo unapata wengi ambao wako katika mahusiano ni mahusiano na watu wa umri zaidi kuwashinda. Utakuwa wasichana na wababa wenyewe na pia wavulana pia mama wenyewe pia.
Wanasema kwamba mama wa haria, vijana vyuo vikuu wamezungumzia hili.
Wanawaita hivyo pia.
Mama haria inamaanisha nini?
Mama wa haria ni yule ambaye anaweza kuwapa vile ambavyo wanataka. Unajua unapata Naam.
Kukidhi mahitaji yao.
Unajua unapata kwamba pale hakuna pesa, huna pesa na wewe pia wahitaji kufanya 1 2 3. Kwa hivyo unapata wanataka wale wa maharia ambao wanaweza kuwapa. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba yani kule kuwa na akili timamu.
Akili timamu.
Na wewe pia ujifunze tu kwamba si huwezi katazwa, lakini akili yako pia inafaa ikwambie kwamba vitu vingine vinakiuka mpaka.
Vinakiuka maadili ya kijamii. Naam, tukimalizia kabisa kauli yenu kuhusiana na swala hili nzima la mahusiano ya vijana, usagaji, ushoga na vile vile mahusiano kwa ujumla. Tukianza na Esther Kithome, utashauri vipi vijana katika swala hili la ushoga?
Nitawaambia tu just be yourself, kwa kizungu, be yourself.
Labda Jaredo, maoni yako.
Maoni yangu ni kuwa jamii inafaa ijaribu kuwarekebisha vijana kulingana na haya masuala ya ushoga na haya mambo mengine, sababu Tabia hizi zina upungufu zaidi kuliko mazuri. Yeah.
Naam, asante sana. Fiona, labda?
Sitasema kwamba ni mbaya, sitasema kwamba ni nzuri, lakini umuhimu wao ama ni vyema tu wajue kwamba wanafanya nini. Kule ambapo wanajua, wakishajua wanafanya nini, hiyo ni uamuzi wao wenyewe kujua kama wataendelea ama wataacha. Sitasema mengi kuhusu.
Naam, Kennedy, utashauri vipi vijana?
Naam, kwa swala hili lote naweza sema kwa kuwa ni swala liko kwenye jamii, hatufai kuwaangalia ati kwa ubaya ama tunawatusi, bali inafaa tu mnashauriana nao na mnakubali jinsi walivyo juu hakuna kitu ingine mtafanya.
Naam, asanti sana, asanti sana Kennedy. Naam, shukran msikilizaji, umekuwa mdahalo wetu ambao tumekuwa tukiangazia swala nzima tu ambalo linaathiri vijana na jamii ya kesho kwa ujumla. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kazi ya kundi la 10. Niite Ekadeli Aita, nitaitika. Inshallah.